A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sana TV katika kipindi kipya cha Bustani ya Waja Wema. Bustani ya Waja Wema ni kipindi ambacho kitakuwa ni chuo cha kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya masahaba na visa vyao, maneno ya wanawachuoni na athari zao, kwa ajili ya kupata mafundisho ya aina mbalimbali, kuanzia katika masala ya kiiman, masala ya kiakida, masala ya kisharia, masala ya kiibada na hata masala mbalimbali ya kimuamalati, kwa maana ya matendeano yetu ya kimaisha ya kidunia. Mpenzi mtazamaji, Bustani ya Waja Wema ni chuo kitakachosimamiwa na al-Imamu al-Alimu al-Allama Muhyiddin Sharafuddin Zakaria Yahya An-Nawawi. Tutasafiri na mwanawachuoni huyu al-Imam al-Alimu al-Allama Muhyiddin Sharafuddin Zakaria Yahya An-Nawawi. Kwa nini tumemchagua mwalimu huyu ndio atuongoze katika Bustani ya Waja Wema na kutuchukulia na kutupatia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata maneno ya masahaba na wanawachuoni waliowema? Ni kwa sababu ya nafasi yake katika ulimwengu wa Kiislamu. Al-Imam Al-Alim Al-Allama Muhyiddin Zakaria Yahya An-Nawawi rahmatullahi alayhi ni mwanawachuoni kijana wa ajabu katika sayari ya dunia. Mwanawachuoni huyu ambaye kwamba amezaliwa mwaka 631 Hijiria na amekufa mwaka 670 Hijiria hivyo hivyo. Ukitazama umri wake ni kati ya miaka 45, lakini alikuwa na mambo makubwa. Alikuwa na karama nyingi, alikuwa na ilmu pana, ametoa mchango mkubwa sana katika ulimwengu mpaka akatulimia bustani yenye matunda na tija tofauti tofauti, vitamini za roho, vitamini za miili na vitamini za matangamano na mahusiano ya kibinadamu. Al-Imamu Muhyiddin Zakaria An-Nawawi ambaye ndiye mwalimu wetu katika chuo cha Bustani ya Waja Wema, huyu alikuwa na maajabu tangu katika utoto wake. Alipozaliwa tu mwalimu wetu Al-Imamu Muhyiddin akiwa na umri mdogo kabisa, ulama wa tarehe wanasema miaka 7 tu, akiwa amelala kitandani na baba yake katika mwezi wa Ramadhani, usiku wa mwezi 27, alikurupuka. Alipokurupuka akamuamsha na baba yake na akamuuliza baba yake, baba, ni mwanga gani huu uliojaa ndani ya chumba chetu? Mbona chumba chetu leo kina mwangaza mkubwa sana, kina nuru, kimejaa, giza lote limeondoka? Baba yake akawaamsha na watu wengine na kuwaleta chumbani na kutazama kwamba nini anachokiongea Muhyiddin Zakaria Yahya An-Nawawi rahmatullahi alayhi wakati wa udogo wake. Wakagundua kwamba ule ulikuwa ni usiku wa mwezi 27, na bila shaka mtoto yule amebarikiwa kugundua na kuona na kuonyeshwa usiku wa cheo, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kwa maana nyingine ni kwamba Imam Sharafuddin Zakaria Yahya Nawawi ameona Lailatul Qadri akiwa na umri mdogo sana. Hilo halitoshi kumfanya huyu awe ndo mwalimu wetu katika kipindi hiki cha Bustani ya Waja Wema. Jengine, Imam Sharafuddin Zakaria Yahya An-Nawawi amehitimu Qur'ani akiwa na umri mdogo sana, na alikuwa na mapenzi makubwa sana ya Qur'an. Mwalimu wake Al-Imamu Az-Zurkushi anaeleza, Anaeleza maajabu ya Al-Imamu Nawawi, asema miongoni mwa maajabu yake ni kwamba mzazi wake alimuweka dukani kwa ajili ya kuuza biashara ambazo zipo katika duka la mzazi wake, pamoja na mishughuliko mingi iliyokuwepo pale dukani, lakini hakuacha kuihitimisha Qur'an kwa siku kwa kuisoma pale katika duka, pamoja na heka heka mbalimbali za pale dukani. Haya ni maajabu makubwa sana, mpenzi mtazamaji wa Sana TV, yanayotusukuma tumfanye al-Imam al-Alim al-Allama Muhyiddin Zakaria Yahya An-Nawawi awe ni mwalimu wetu tutakayenukuu kutoka kwake katika bustani hii ya waja wema. Lakini pia hilo halitoshi la kwamba ni mpenzi wa Qur'ani kwa kuihifadhi na kuisoma hata katika mishughuliko. Huyu yeye ameitwa na al-Imam As-Subki kwamba ni Nabii Yahya. Al-Imam As-Subki rahimahullah, ambaye naye ni mujaddidu al-madhhab ash-Shafi'i, anasema kwamba al-Imam Muhyiddin Zakaria Yahya An-Nawawi huyu ni Yahya, yani ni Nabii Yahya. Vipi? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Nabii Yahya kwamba kana sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, alikuwa ni bwana na alikuwa ni mwenye kuzuiwa na ndoa na alikuwa ni nabii na alikuwa ni mtu katika watu wema. Al-Imam Sharafuddin Yahya Nawawi hakubahatika kuoa. Yeye alikishughulishwa sana na ilmu. Ukisoma katika historia yake ya kielimu utakuta kwamba muda mwingi sana alikuwa akihangaika kutafuta ilmu mbalimbali, na walillahi alhamdu alitafawaq, alishinda na kufika katika levo ya juu kabisa ya elimu mbalimbali alizokuwa akizitafuta. Na yeye ni mjuzi wa fani zote za ilmu, kuanzia ilmu za lugha mpaka ilmu za tarehe na ilmu mbalimbali. Akimsifu al-Imamu Sharafuddin, al-Imamu As-Subki anamsifu al-Imamu Nawawi, asema huyu alikuwa ni sayyidan na ni hasura na ni nabiyya min as-salihin. Ni kweli sifa hizo anazo, alikuwa ni bwana. Ubwana ni kwamba wafalme, watawala na watu wenye uwezo mkubwa katika zama zake walimuendea Imamu Nawawi kwa kusota, yeye akiwa hana haja nao. Yeye ni sayyidan, ni hasuran, ni mwenye kuzuiwa na mambo ya kilimwengu. Naam, ni kweli sifa hiyo alikuwa nayo Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Yeye ilikuwa hata kula kwake, kula ni kwa udogo sana, kwa maana ya kwamba akila mara moja ama mara mbili kwa siku, jinsi namna alivyoipa mgongo dunia. Ameikimbia dunia mpaka katika jambo muhimu kabisa la kula ilikuwa ni jambo ambalo kwamba wazazi wake ndio wanaomletea chakula. Wa nabiyan minas salihin, sifa ya annubuwa, sifa ya annubuwa naam, alikuwa nayo kwa sababu yeye ni mtu daiyan, alikuwa akipenda kuamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya sana, mpaka watu walitabaruku na sehemu tu alizokuwa akikaa al-Imamu An-Nawawi. Miongoni mwa waliotabaruku ni huyu al-Imamu As-Subki, amekwenda kukaa sehemu aliyokaa Imamu Nawawi, asema wa fi dari al-hadithi latifu maana, wa fi dari al-hadithi latifu maana, katika shule hii inayoitwa Darul Hadithi, shule ambayo alikuwa ndo Imamu Nawawi akifundisha, asema kuna maana nzuri nzuri, manake kuna baraka nyingi. Mimi acheni niende pale, naweza nikabahatika kwenda kukanyaga mahali ambapo amekanyaga Imamu Nawawi nikapata baraka kama za kwake. Karibu katika kipindi cha Bustani ya Waja Wema. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.